Matokeo mazuri mno na kila mwanasimba anapaswa kujivunia matokeo haya ambayo tumeyapata. Ni matokeo magumu mno kuyapata ugenini, ni matokeo mazuri mno kwenye mechi ya marudiano. Sasa kama ambavyo nilisema, mechi hii iko chini ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Kwa kuwa mechi haikuwa na mashabiki wetu, maana yake tuliwategemea zaidi wachezaji kwenda kutupigania, kwenda kuiheshimisha Simba Sports Club. Wachezaji wamefanya kazi yao kwa 100%. Kilichobaki sasa ni mechi ya marudiano ambayo inaongezeka component nyingine hapo ya mashabiki. Sasa katika mechi ya marudiano tarehe 22 Benjamin Mkapa, tutakuwa na wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na nguvu kubwa inaongezeka hapo, nguvu ya mashabiki.